Huduma za kuzima moto ni jambo ambalo limepigiwa kelele sana na wadau wengi wakiwemo waandishi wa habari. Kwanza, nchi hii ina uhaba wa vituo vya kuzimia moto. Aghalabu wale ambao wamewahi kupita kwenye nchi za wenzetu, vituo vya kuzimia moto huwa vinakuwa ndani ya kilomita 10. Sasa hapa ukichukua kituo kimoja kwenda kituo kingine, unaweza kukuta distance hiyo ni mbali kidogo. Lakini pia fikiria na miundombinu yetu, umo yanamopita hayo magari ambayo yanakuwa yamebeba maji, namna yanavyoweza kumanuva yakafika mpaka kwenye tukio. Kuna mahali ambako yanakwazwa kutokana na aina ya barabara zetu, sio, na miundombinu mingine inashindikana kulipeleka hiyo gari kwa spidi kiasi cha kulifanya likafika bila lenyewe pia hata pengine kupata madhara njiani. Kwa hiyo ucheleweshaji huu unatokana kwanza kukosekana kwa vituo vya karibu karibu vya zimamoto within range, yani ndani ya kilomita 10 vingekuwa vinaweza kupatikana, tungekuwa na haraka zaidi. Ucheleweshaji kitaalamu kwamba gari limechelewa, kuna mambo mawili: ama askari wanachelewa kujikusanya au wanachelewa kusafiri. Maana kuna muda ule ambao ukipokea simu wa kujimobilize, halafu kuna travel time, wamesafiri muda gani? Sasa ile travel time haiwezi kuwa determined na sisi peke yetu, maana hizi barabara tuna share, sio? Kuna watu wengi wako njiani na wako watu wengi ambao hata wangepuliziwa ile siren, hata wangewashiwa taa, lakini pia hawawezi kupisha magari ya zimamoto kwa sababu hawana utamaduni huo. Kwa hiyo mimi ninaamini kadri ambavyo elimu inavyozidi kuendelea kutolewa na vile ambavyo kila mtu hajui gari ya zimamoto inaenda kuzima moto wa nani. Aghalabu imeshawahi kutokea mtu ambaye nyumba yake ndio inayoungua ndiye aliyekuwa analizuia gari la zimamoto, tena akionyeshia na ishara ya kusema pita juu, lakini alivyokuja kugundua kwamba tena ilikuwa inaenda nyumbani kwake, ilikuwa ni panic kwake. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu huwezi kujua. Lakini pia mara nyingi moto hata unapounguza nyumba ya mtu mwingine, likelihood ya kushika moto nyumba ya pili na ya tatu na ya nne kwa mijini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hata kama kwako iko salama, lakini kadri unavyozidi kuongeza kuzuia ile gari ya zimamoto isifike kwenye tukio, utasababisha moto huo kuhama kutoka nyumba hiyo kwenda ya pili, ya tatu, ya nne, hata ya tano. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kujenga huo utamaduni wa kupisha hayo magari machache yaliyopo, wakati serikali inaendelea kufanya jitihada za kujenga vituo zaidi ili kuwafanya wananchi waweze kuaccess hizo huduma kwa ukaribu. Ajira zote za majeshi sasa hivi tutaenda kuajiri kutoka JKT. Nafikiri huo ndio uwazi mkubwa kabisa uliopo. Moja ni kwa ajili ya kuwa encourage vijana walioko kwenye majeshi yetu ya jeshi letu la kujenga taifa ambao wamejitolea, wameacha shughuli zao kwa nia ya kujaribu kuijenga nchi yao na kujifunza uzalendo. Basi pool yetu ya ajira sasa itahamia kule. Na mimi naamini vijana wengi watakompiti tu. Maana hata kama nataka kumchukua ndugu yangu na mimi siko kwenye, hayuko JKT, siwezi kutengeneza JKT ya kwangu. Kwa hiyo naamini ajira zitazidi kuwa wazi, zitatangazwa kwenye magazeti, lakini sifa ambazo zitaainishwa itakuwa moja ni pamoja na hiyo ya kupitia JKT. Labda la msingi ambao ningependa niliweke wazi, moja ni hitajio la kisheria kwamba mtu kabla hajajenga na hajapata kibali cha ujenzi, ramani yake iwe imekaguliwa. Kwa sababu hiyo itampunguzia mtu hasara ya kujenga jengo ambalo halicomply na kanuni. Na kwa maana hiyo ni utaratibu uliopo katika halmashauri zote za miji kwamba pale ambapo mtu atahitaji kujenga nyumba yake, atahitaji ramani yake iweze kukaguliwa ili atakapokuwa anajenga iwe imezingatia tahadhari mbalimbali kuhusu kinga dhidi ya majanga ya moto. Lakini ni practice kama nilivyosema, hebu fikiria wilaya 9 tu ambazo tumekava, vile ambavyo zile wilaya nyingine unaweza ukawafikia kwa kiwango gani. Hili jambo ni zuri kwa sheria, lakini kuna maeneo ambayo halitekelezeki kutokana na uhaba wa watendaji wanaoweza kufanya hiyo kazi. Maana hatuwezi kusimamisha watu wasijenge mpaka tukakague, wakati obstacle yenyewe ni kukosekana kwa watu wa kutosha kuwafikia kule waliko. Lakini tuna imani kwamba idadi yetu ikiongezeka tutaweza kuwafikia watu wote, maana hili jambo ni la faida kwa yule anayejenga. Ajenge nyumba ambayo kimsingi itakuwa imechukua tahadhari zote, isije ikawa anajenga kitu ambacho kitafikia kumwangamiza yeye na familia ya kwake. Kwa hiyo tunazidisha kutoa hiyo elimu ili watu wote waelewe umuhimu wa kukagua ramani zao, ili kama hazicomply waweze kushauriwa, na wakishauriwa waweze kurekebisha, waweze kujenga ile ambayo itaendana na hivyo. Lakini sofa kwa maana ya Uliza maeneo mangapi ambayo yamefikiwa katika ukaguzi kwa kipindi cha mwaka 2016 na 17, tumeyafikia maeneo 25,418 ambayo yamekaguliwa.